Sehemu ya 11 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Rose alikuwa ameshaamrisha dereva wake Mark aondoe gari nyumbani kwa David. Je, kitu gani kitaendelea? Yote niko nayo hapa katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Hatima ya Jovita na ukorofi wake wote tuko nao hapa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Simulizi hii ni season ya kwanza na hapa tuko sehemu ya 12. Je, unaifurahia? Basi karibu sana, pia tutakuwa na season ya pili. Usiache ku like, usiache ku share, usiache ku comment na mwisho subscribe. Mwendo ule ulikoma katika nyumba ya wazazi wa Rosie. Mtaa ulikuwa umetulia kweli kweli. Giza ndilo lililokuwa likisabahi katika eneo hilo likiwa na mwanga wa taa mbalimbali za nje ya nyumba. Lakini mama, mbona siku hizi kuna... Lakini mama, mbona usiku hivi? Kuna shida gani? Akauliza vile Maki ambaye ni dereva wa Rosie akiwa amesimamisha gari nje ya geti la nyumba hiyo. Rosie hakujibu kitu. Badala yake alikuwa anahangaika tu na simu yake ambayo alikuwa anajaribu kupiga namba za mama yake na kuiweka simu sikioni. Mara kibao alikuwa anaonekana akiwa anasonya sonya tu mara baada ya simu ile kutopokelewa. Maki, naomba ugonge. Rosie alizungumza vile huku simu ikiwa sikioni, lakini hakumaliza mazungumzo yake mara baada ya simu kupokelewa. Je, mama, niko nje hapa, naomba nifungulie geti. We Rosie? Sauti ya upande wa pili wa simu ilisikika vile huku ikiwa inaonyesha mzungumzaji alikuwa ametoka usingizini. Ndio mama. Kwa nini, mbona usiku usiku mwanangu? Mama, naomba ufungue kwanza mlango. Rosie alizungumza vile huku akiwa anaonyesha uharaka wa kufunguliwa kuliko maswali ya mama yake. Sawa. Mama yake alizungumza vile huku akiwa anakata simu ile na kujiinua pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Muda mchache baadaye kelele za kufunguliwa komeo la getini zilianza kusikika. Mlango ulifunguliwa. Mama alitoka akiwa amevaa gauni la kulalia tu. Maki, naomba urudi nyumbani wewe ukapumzike. Samahani sana kwa kukusumbua usiku. Mimi nitakuwa hapa kwa mama mpaka pale matatizo yangu yatakapoisha. Alizungumza vile Rosie huku akiwa anaufungua mlango wa gari na kisha kushuka. Akazipiga hatua mpaka aliposimama mama yake. Akaanza kumkumbatia huku akiwa analia. Maki aligeuza gari yake na kisha kuondoka pale pale. Hebu nyamaza kwanza mwanangu, twende ndani. Mama alizungumza vile huku akiwa anampitisha mwanae kwa ndani. Alifunga geti na kisha kuanza hatua kuelekea ndani akiwa amemshikilia tu mwanae Rosie ambaye bado alikuwa analia tu. Hebu nyamaza mwanangu. Waliingia ndani na kufunga mlango. Waliketi sebuleni. Haya, huyo mumeo yuko wapi? Mama aliuliza vile huku akiwa anamtuliza binti yake asilie. Yuko nyumbani mama. Rosie alijibu vile huku akiwa anaonyesha ni bado yuko mwenye uchungu kweli kweli. Na ni kwa nini umekuja peke yako usiku wote huu bila yeye? Kuna shida gani? Rosie bado alikuwa na uchungu wa kuweza kueleza tatizo. Alibaki akiwa analia tu muda wote. Basi twende ukaoge kwanza upumzike, alafu asubuhi ikifika utanieleza. Hapana mama, mimi siwezi kabisa. Siwezi kabisa kulala nikiwa na maumivu kama haya. Lazima niatoe usiku huu, huu ndio nusura ya maumivu yangu. Alizungumza vile Rosie huku akiwa na uchungu mkubwa kweli kweli kufikia hatua ya kushindwa kabisa kumaliza hata maneno. Haya, niambie mwanangu. Niambie sasa. Rosie alipangusa kamasi kwenye pua zake ambazo tayari zilikuwa zikichirizika kama maji. Mara baada ya pale alianza kuzungumza. Jovita mama. Alizungumza pale maneno hayo aliyomwacha mama yake na maswali lukuki. Jovita amefanya kitu gani tena mwanangu? Mama, Jovita. Jovita mama. Rosie alikuwa anazungumza vile tu maneno hayo na kufanya kushindwa kuendelea kuzungumza. Aliangua kilio akajiegemeza katika mwili wa mama yake. Basi mwanangu, relax. Jiachie mwanangu, vuta pumzi na kisha uanze kuzungumza upate nafuu ya moyo. Nahisi maumivu yako mwanangu. Mama alizungumza vile huku akiwa anampapasa papasa binti yake mgongoni kuweza kumpatia faraja. Mama, Jovita anatembea na mume wangu.
Alipasua jibu. What? Jovita huyu huyu wa kwetu au? Mama aliuliza vile kwa mshangao sana, huku akiwa anamnyanyua binti yake kutoka katika mwili wake kuweza kuangaliana usoni. Wakawa wanatazamana tu usoni. Ndio mama, Jovita wako anatembea na mume wangu, na kila siku walikuwa wananiramba kisogo, na leo ndio nimewasikia wakiwa chumbani. Inaniuma sana mama. Rose aliangua kilio mara baada ya taarifa ile ambayo alimpatia mama yake. Mama yake akawa sasa ni sehemu ya faraja ya Rose. Akamkumbatisha katika mwili wake huku akiwa anampatia maneno ya faraja. Pole sana binti yangu wa pekee. Hii ni mitihani midogo midogo tu ya maisha. Mwanamke jasiri siku zote halikimbii tatizo, bali huwa anahangaika kutafuta namna gani anaweza kulitatua tatizo. Umefanya jambo zuri sana kutoanzisha ugomvi wowote ule, lakini pia umefanya jambo baya zaidi kuondoka katika nyumba na kumwacha mumeo na mwizi wa mali zako. Ni kosa kubwa sana umefanya binti yangu. Naweza nikakupatia kisa kimoja alichowahi kunifanyia baba yako ambayo ndio chanzo cha matatizo haya yote, ili na wewe ujifunze mwanangu. Mama aliongeza vile kwa huzuni sana huku akiwa anaendelea kuchezea mgongo wa binti yake aliyelala kwa kumkumbatia kwenye mwili wake. Kwanza kaa ukitambua kwamba Jovita sio binti yangu mimi. Mama alizungumza vile kauli ile iliyomshtua kidogo Rose. Akajinyanyua kutoka kwenye mwili wa mama yake na kisha kumtazama usoni. Ndio anasema? Alimdodoshia swali hilo mama yake huku kile kilio chake kikiwa kimeisha ghafla. Jovita sio binti yangu mimi, lakini ni ndugu yako ewe. Mama akarudia maneno yale yale na kuongeza neno jingine la kuonyesha kwamba Rose na Jovita walikuwa na undugu, japo sio wa kushia mama. Rose alishangaa sana maneno yale, hakuelewa kabisa alikuwa anawezekana vipi. Narudia tena mwanangu, Jovita sio binti yangu mimi kama ambavyo ulikuwa unajua kila siku, lakini tambua kwamba ni ndugu yako. Baba yake Jovita ndiye baba yako wewe pia, lakini mama yake Jovita sio mimi. Rose alibaki akiwa ameduaa mara baada ya kusikiliza habari hizo. Aliyatoa macho kwa mshangao sana, asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia kutokea kwenye kinywa cha mama yake. Mama, inawezekana vipi mama? Rose aliuliza vile huku akiwa na mshangao mkubwa sana mara baada ya kauli zile za mama yake. Nitakueleza mwanangu. Mama alizungumza vile huku akiwa anayafuta machozi ambayo tayari alikuwa ameshaanza kumtoka kwenye macho yake. Rose alikuwa makini sana kumsikiliza mama yake. Siku moja tulivyoenda kutembelea shamba letu la kule kijijini, tulikuta nyumba ya jirani yetu inateketea kwa moto, ambapo kulikuwa na bibi pamoja na babu yake Jovita. Wote walikuwa wameteketea ndani ya moto huo. Lakini cha ajabu ni kwamba kipindi tuko shambani sasa, tuliweza kumwona mtoto akiwa analia ambaye ndio Jovita. Tulimsaidia na kuishi naye mpaka hapa alipofikia, na tulikuwa tunampatia malezi sawa sawa kama ambavyo tulikuwa tunakupatia wewe. Mama alimaliza kumpatia binti yake stori hiyo iliyomfanya akumbuke mbali na machozi kumtoka. Sasa Rose ndo alikuwa ni mtu wa kumbembeleza mama yake. Sasa mama, umejuaje kama ni mtoto wa baba wakati unasema kwamba ulimuokota? Rose aliuliza swali hilo kwa akiwa anamtazama tu mama yake. Alinieleza ukweli baba yako. Alinieleza baba yake kipindi yuko hospitali dakika chache kabla hajafa, kipindi kile amepigwa risasi kule kanisani. Rose alishangaa sana kwa taarifa zile. Hakika zilikuwa ni taarifa ngine kabisa na taarifa za kustaajabisha katika masikio yake. Alimchukulia mama yake ni kama mwanamke shujaa kwa kuweza kumpatia malezi mazuri kama ya kwake binti ambaye hakuwa damu yake. Hakika alijivunia sana kuwa na mama mwenye roho ya kipekee kama huyo, lakini alipokumbuka malipo ya Jovita kwa kulelewa huku aliumia mno. Kwa hivyo Jovita naye pia anafahamu kwamba wewe sio mama yake? Akamuuliza mama yake swali hilo. Hapana, hadi sasa hafahamu lolote lile. Pole sana mama. Asante mwanangu, na nimekuambia hilo kukuonyesha kwamba mwanamke unatakiwa uwe jasiri kiasi gani. Kwa mwingine angeweza kufanya lolote ile mara baada ya kujua binti aliyokuwa akimlea muda mrefu kumbe alikuwa akizungukwa na mumewe. Ni binti wa mumewe. Inabidi uwe jasiri sana katika haya maisha mwanangu. Mama alitoa maneno hayo ambayo kwa mwenye akili yalikuwa ni maneno yenye manufaa makubwa sana. Kumkimbia mume aliyekusaliti ndani hakupunguzi machungu, Kwa sababu kufanya hivyo ndio kunaongeza kuwapa nafasi wasaliti hao kufanya yao kwa uhuru. Ndio, hilo ndilo lililojidhihirisha kwa Jovita pamoja na shemeji yake David. Mara tu baada ya Rose kuondoka, Jovita alimvutia shemeji yake chumbani na kuendelea kumpatia mautamu ambayo kwa mkewe asingeweza kabisa kuyapata kutokana na hali yake ya kushindwa kumudu baadhi ya mitindo. Kwa Jovita, mitindo hiyo David alikuwa anaipata na kufikia hatua ya kukiri tena na tena kwamba hakuna mwanamke mtamu kumzidi shemeji yake. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo mzuri wa penzi lao ambalo lilikuwa na uhuru ndani mle. Jovita, wewe ni mwanamke jasiri sana. Hakika leo hii umeniridhisha sana sana na kupatia hongera sana. Ilikuwa ni sauti ya David ikitoka kinywani mwake dakika chache mara baada ya kumaliza kulisakata kabumbu. Walikuwa bado kitandani huku akili ya kawaida haijawarudi bado. Jasiri wa nini tena? Mnamshinda ujasiri dada aliyokubebea ujauzito? Jovita aliongeza vile kauli iliyomkasirisha sana David. David akajinyanyua kitandani. David akajinyanyua pale kitandani kwa ghadhabu kweli kweli. Nini tena jamani mume wangu? Jovita alizungumza vile huku akiwa anapeleka mkono wake sehemu ambazo huwa zinaondosha kabisa hasira za David. Hakika Jovita alikuwa amemjulia David kwa sababu hata mara baada ya kuzishika sehemu zile hasira za David hazikuwepo tena. Alipoa na kurudi tena kitandani kujilaza na mpenzi wake Jovita. Sitaki kabisa kunitajia tajia dada yako hapa tukiwa na furaha. David alizungumza vile kwa upole. Sitaki kunitajia dada yako mpenzi tukiwa na furaha. David alizungumza vile kwa upole. Basi usijali baby, sintofanya tena basi. Taka sawa. Nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba nahitaji kukuingiza katika biashara zangu. Biashara ambayo kidogo iko nje ya utaratibu wa serikali. Lakini kupitia wadhifa wangu nitaenda, lakini kupitia wadhifa wangu naamini kwamba itaenda bila wasiwasi wowote ule. Sio madawa ya kulevya hayo kweli? Hapana. Utaifahamu tu kwa sababu kazi yenyewe inahitaji mwanamke jasiri kama wewe. Okay baby, I love you. Mara baada ya maongezi hayo, usingizi mzito ukawapitia pale pale. Hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na Rosie, kwa sababu yeye alibaki tu sebuleni akiwa anaangaza macho yake, usingizi ukiwa umemkimbia kabisa. Hata mama yake alivyoenda kulala, yeye alibaki pale pale sebuleni akiwa analia lia tu. Jovita sasa ndio alikuwa ni mtawala wa nyumba ya David mara baada ya Rosie kujiondoa mwenyewe. Aliona mpango wake sasa unakaribia kutimia. Akawaita walinzi kadhaa wa nyumba ile na kuanza kuzungumza nao kipindi David akiwa hayupo. Hiyo ndiyo kazi anayotaka kuwapatia. Na waahidi donge nono endapo mtaifanikisha kazi hii. Alizungumza vile Jovita huku akiwa anaweka kibunda. Alizungumza vile Jovita huku akiwa anaweka kibunda cha pesa mezani mara baada ya kueleza lengo lake, askari wawili waliopo ndani humo wakiwa wanaona. Hiyo ni pesa ya mwanzo tu. Na waahidi donge nono kama mkiweza kufanikisha kazi hii. Kutokana na uchu na tamaa ya pesa nje ya mishahara yao, wakajikuta wakiwa wanapokea zile pesa sambamba na kuikubali kazi ambayo Jovita alikuwa amewapatia. Na hakikisheni hamwachi ushahidi, akawadokeza mara baada ya kupokea pesa hizo. Usijali kabisa, hii kazi hakuna mtu yoyote atakayefahamu na wala hautoweza kabisa kujulikana, wakamwahidi kabla ya kupewa amri ya kuondoka. Na wapatia siku mbili. Nataka siku mtakayomkamata basi mniite na mimi niweze kushuhudia kifo chake. Sawa mkuu. Na nendeni. Askari wale walioamua kusaliti viapo vyao vya kazi na kujiingiza kwenye ujambazi wakaondoka mara baada ya kupewa maagizo yote waliokuwa wamepewa katika kazi yao. Asubuhi tulivu, Rose aliamua kujipumzisha sebuleni akiwa anachezea tu tumbo lake. Wakati ule mama yake alikuwa sebuleni akimwandalia kifungua kinywa cha supu ya utumbo wa ng'ombe kama Rose mwenyewe alivyokuwa anaupenda. Kwa kawaida kila mwanamke anapokuwa mjamzito huwa kuna kitu anakihitaji ambacho huwa ni cha tofauti kabisa na mwanamke wa kawaida. Kuna ambao wanapenda tu harufu mbaya za suksi za waume zao. Kuna wanaopenda kutafuna udongo ama wale wabuye vumbi. Lakini kwa upande wa Rose kwake ilikuwa ni tofauti kabisa. Alikuwa anapenda sana supu ya utumbo wa ng'ombe, tena usiooshwa vizuri kabisa, ndio ulikuwa unamkosha kweli kweli. Mama, mjukuu wako anauliza supu bado?
Rose alizungumza vile huku akiwa anatabasamu, huku akiwa amekalia mgongo kwenye kochi kubwa, huku mikono yake ikiwa inaendelea kupapasa tumbo ambalo kuna muda mtoto alikuwa anacheza ndani yake. Ndio inakaribia mwanangu. Mwambie asubirie kidogo eh. Sijui ni mume wangu, sijui ni shoga yangu, hata sielewi. Sauti kutokea jikoni ilipaza vile kujibu hitaji la Rose. Jikoni hakukuwa mbali sana kutoka pale sebuleni, lakini pia kutokana na utulivu wa nyumba ile ulisaidia wale wawili kuwasiliana vizuri. Na nilivyo siwezi kubana mkojo mama. Yaani mtoto kila nikipigwa ultrasound anashindwa kuonekana vizuri. Kwa hivyo hata jinsia sijaijua bado. Alizungumza pale Rose kiuchovu kumwongelesha mama yake huku akiwa anamalizia na kupiga miayo. Wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo yao, mara ikasikika hodi ikigongwa kutokea getini. Mama mimi siwezi kunyanyuka hapa bwana, mlango unagongwa huko sijui ni nani. Rose alizungumza vile kwa uvivu kweli kweli. Nawe ndio hutaki hata kufanya mazoezi jamani? Mama alizungumza vile na tayari muda ule alikuwa ameshafika pale sebuleni. Alijifuta maji yaliyopo kwenye mikono yake na kisha kuipangusia kwenye kanga aliyokuwa ameivaa, na kisha alishika kitasa cha mlango na kutoka nje. Alifungua mlango na kuelekea getini kuwakaribisha wale waliokuwa wanagonga. Rose alikuwa anaendelea tu kusubiri, lakini dakika kadhaa ziliendelea kukatika, mama yake hakuweza kurejea. Mama, mama, jamani mimi njaa inauma. Rose alipaza sauti vile huku akiwa anaonyeshwa kukerekwa na kutorejea mapema kwa mama yake, lakini katika hali ambayo alikuwa haitegemei kabisa. Alisikia sauti ya mtu ambaye alikuwa si mama yake ikimjibu kwa mtindo wa swali, na tena ilikuwa ni sauti ya kiume. Una njaa? Rose alishtuka sana, ndipo akanyanyua kwenye sofa alipokuwa amelalia mgongo na kukaa vizuri. Akaangaza macho yake kule mlangoni. Macho yake yaligongana na watu wawili ambao hawakuwa wageni kabisa katika macho yake. Akajaribu kufikiria kwamba aliwahi kuwaona wapi, lakini kumbukumbu zile ziligoma kabisa. Tumeshtuka kutuona hapa eh? Mara baada ya swali hilo kutoka kwa mmoja wa watu wale, ndipo kumbukumbu za watu wale Rose zikamrejea. Mmetumwa na David mje kunichukua? Aliwauliza swali huku akiwa anawatazama. Aliwakumbuka vizuri kwamba alishawahi kuwaona nyumbani kwake wakiwa ndio walinzi wa nyumba yake. Leo tumekuja tofauti sana na ulivyokuwa unatuona au kututegemea pale nyumbani kwa mheshimiwa. Na kwa kuwa umeshatugundua, basi hilo ni kosa nambari 0 kabla ya nambari 1 yenyewe ya kutuongelesha. Alizungumza vile mmoja kwa kiburi huku akiwa anamsogelea Rose. Usinisogelee tafadhali, nitakushtaki. Kwanza mamangu umemwacha wapi? Mama, mama. Rose alizungumza vile huku akiwa anajaribu kurudi nyuma kujikwepesha kukamatwa na mtu ule, huku akiwa anamalizia na kuchungulia dirishani kujaribu kumtazama mama yake sambamba na kumuita. Lakini bado mama alikuwa haitiki. Mama yako bahati yake hajatutambua, kwa hivyo atakuwa hai tena mara baada ya masaa 6 kutoka sasa. Tumempulizia heroini kwenye tundu za pua zake, lakini wewe hautoweza kabisa kusikia tena sauti ya mama yako, labda mtakapokutana tena motoni. Aliendelea tu kuzungumza vile mtu huyo kwa pamba, huku akiwa anamalizia na kicheko kilichopokelewa na mwenzake. Wakati ule ule pia wakamfunika Rose kitambaa chenye heroini kwenye pua zake. Hakuchukua muda mrefu, alizimia pale pale. Wakambeba mkuku mkuku na kwenda naye nje walipopaki gari yao. Wakamwingiza na kisha kuishia zao kwa kasi. Bibi, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikueleze. Naomba dakika kadhaa hivi unisikilize. Ilikuwa ni sauti ya mwanadada Jovita akiwa anamuongelesha David aliyekuwa amevalia nguo za kiofisi tayari kwa kuondoka nyumbani. Walisimama sebuleni huku Jovita akiwa anamlazimisha amsikilize. Darling, nimechelewa sana unajua. Nina masaa 4 tu leo. Na kikao bungeni kinaanza. Kama unavyojua kwamba nina hotuba na inabidi niwaahirishe wizara. Kama unavyojua kwamba nina hotuba bungeni, kwa hivyo inabidi niwakilishe wizara yangu. Naomba niache baada nikirudi tutaongea, na hata kwenye simu tu utanieleza, sawa? No please. Ni muhimu sana nikuambie leo mpenzi. Inahusu kazi ama mapenzi? Ni mapenzi mume wangu. Basi niache utanieleza tu. Mapenzi hayaishi, lakini kazi na muda maalum na azizi. Fikiria umuhimu wangu bungeni, alafu nimebakisha masaa 4 tu, wakati safari ya Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa mwendo wa kawaida ni masaa 8 kwa gari. Niruhusu mke wangu. Oh. Kwa nini upande gari bwana? Chukua ndege basi ndio salama.
Sawa, nitaondoka kwa ndege, lakini basi naomba uniruhusu mke wangu, tutazungumza tu. Jovita alikubali kumruhusu David aende kabla ya kile ambacho alikuwa anahitaji kumwambia hajafikisha kwake. David aliyemwachia busu Jovita lililowazamisha kwenye romansi fupi. David aliondoka. Jovita alibaki pale pale ndani akiwa mwenye huzuni kweli kweli. David, nilikutumia wewe kama njia ya kumsambaratisha mkeo. Ona sasa leo nimeanza kuzama kweli kweli kwenye penzi lako na kutoka sijiwezi. Mwanaume unajua wewe hadi kero jamani. Nakiri kwamba penzi lako limeniteka kama ilivyokuwa kwa penzi la Modi. Nakupenda sana David, na hii niliyokubebea ni zawadi yako. Alizungumza vile Jovita huku akiwa anashika tumbo lake na kujitazama. Mara simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alianza kuangaza macho yake kwenye sehemu ya kula ambapo ndipo mlio wa simu ile ulipokuwa unasikika. Akazipiga hatua mpaka mahali pale. Alifanikiwa kuiona simu ikiwa kwenye meza ya chakula. Alipokea simu ile mara baada ya kugundua ni nani aliyekuwa anapiga. Halo, mkuu, tumefanikiwa kumteka huyo malaya mweusi. Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilisikika vile. Kuna maanisha Rosie? Jovita aliuliza vile huku akiwa anatabasamu mara baada ya taarifa ile. Ni nani kama sio yeye mkuu? Vizuri sana. Mmemtunza wapi? Tupo AA3 chumba cha mauaji. Vipi tumalize? Hapana, msiwe na haraka. Nataka nimalize mwenyewe kwa mkono wangu kabisa. Tukutane darajani saa 8 usiku Tukutane darajani saa 8 usiku mkiwa naye. Sawa mkuu. Simu ilikatwa mara baada ya maelezo yale. Jovita aliangazia macho yake mbele huku akiwa na tabasamu tu usoni. Alikuwa anajua fika kwamba kwenye kazi za mauaji hakuna Alikuwa anajua fika kwamba kwenye kazi za mauaji hakuna kumwamini yoyote, hususan kwa wafanyakazi wale ambao walikuwa wakimlinda Rose. Leo hii eti awaamini wamuue Rose huyo huyo bila mwenyewe kushuhudia, hilo kwake likawa ni gumu kidogo. Kwa hivyo alitaka kipindi Rose akiuliwa na yeye. Kwa hivyo alikuwa anataka kipindi Rose akiwa anauliwa na yeye aweze kushuhudia kabisa. Siku zote alikuwa anatembea na sheria yake ambayo alikuwa ameitunga mwenyewe kwa maneno yake ya lugha ya Kiingereza aliyokuwa anasema kwamba believe none, expect anything. Lakini kwa lugha mama ya Kiswahili inamaanisha kwamba usimwamini yoyote, tegemea chochote. Alizunguka ndani ya jumba hilo Jovita huku akiwa anatamba kwamba ushindi ni wake. Hakuwa na mwingine wa kuweza kushindana naye. Dunia yote sasa alikuwa anaiona kama ni ya kwake. Alifunga mlango, alifungua katika kabati na kutoka na vichupa viwili vidogo vyenye vimiminika ndani yake. Aliviweka kitandani, akafunga kabati hilo na kisha kulifungua kabati la nguo. Akatafuta nguo ndani ya kabati hilo, akaipata ambayo aliona inamfaa na kisha kuivaa. Akavichukua vile vichupa na kisha kuvitia katika mifuko ya nguo ambayo alikuwa ameivaa. Akaufungua mlango na kisha kutoka ndani ya chumba kile. Akazipiga hatua kuelekea kwenye gari ambayo David alikuwa amemkabidhi dereva wa kumwendesha. Akalifikia gari hilo. Muda mfupi baadaye dereva ambaye alikuwa amepumzika pembeni ya gari hilo akafika kwenye gari hilo. Akafungulia mlango wa nyuma Jovita. Jovita akazama kwenye gari. Dereva naye akazunguka upande wake na kisha kuingia kwenye gari na kisha kuiwasha. Wapi bosi? Twende tu, nitakwambia. Dereva aliingiza gia kuliondoa gari hilo. Geti likafunguliwa na gari likaondoka. Mara baada ya gari hilo kutembea umbali mrefu kutokea kwenye jumba la Waziri David, Jovita akamwongelesha dereva wake kwamba asimamishe gari. Dereva akatii. Kijana, sasa wewe leo nenda nyumbani tu. Gari naomba niachie mimi, niko na kazi nalo. Akamwongelesha vile dereva aliyokuwa anaonyesha kushangazwa sana na kauli ile. Lakini bosi, mbona hayo ni nje kabisa makubaliano ya mkataba? Na nitafungwa mimi wewe ukipatwa na matatizo. Acha ushamba dogo. Chukua hii alafu niachie gari. Napoenda natakiwa kuwa mwenyewe. Ninapoenda natakiwa kuwa mwenyewe. Unakuwa kama hujasoma bwana. Jovita alizungumza vile kibabe huku akiwa anamrushia kitita cha pesa dereva na kisha yeye kuruka siti ya mbele kutokea nyuma alipokuwa amekaa awali. Dereva hakuwa na jinsi. Alipokea zile pesa na kisha kushuka kwenye gari. Lakini naomba uende nyumbani. Kazini tutakutana kesho. Sawa dogo? Jovita alizungumza vile huku akiwa anafunga vizuri mkanda begani mwake. Sawa bosi. Akaingiza gia na kisha kuondoka. Dereva wa gari ile hapo awali hakuwa anaamini kabisa kama Jovita alikuwa anaweza kuendesha gari, kwa sababu hakuwahi kabisa kumuona hata siku moja akiwa anaendesha gari.
Lakini aliamini kwamba anajua kuendesha, tena ni mzoefu. Mara tu alipoingiza gia na kuliondosha gari hilo, dereva kaondoka kama alivyokuwa ameelekezwa, akiwa na furaha na pesa ile ambayo alikuwa ameipata, na alikuwa anaomba baya lolote, na alikuwa anamwambia Jovita asikutwe na baya lolote, kwa sababu yeye ndio alikuwa amekabidhiwa kumwendesha Jovita sehemu yoyote aliyokuwa anataka kwenda. Jovita aliendesha gari kwa mwendo wa kasi kweli kweli, kwa akiwa anachombezwa na mziki laini ambao alikuwa ameufungulia ndani ya gari hilo. Safari yake iliendelea moja kwa moja mpaka nje ya hoteli kubwa ya kifahari. Alipaki gari vizuri, akauangalia mkoba ambao ulikuwa nyuma ya siti ya gari hiyo ambao siku zote huwa anauacha ndani humo bila kuutoa. Alifungua na kisha kutoka na pochi ndogo iliyo na kiasi cha pesa na miwani yake meusi. Aliufunga mlango, aliufunga mkoba ule, akavaa miwani ile usoni mwake, akashuka taratibu ndani ya gari hilo na kisha kuloki vizuri mlango kwa ufunguo. Akavuta chini nguo yake kuweza kushuka chini kidogo kutokana na kupanda juu mara baada ya kuwa kwenye gari. Akazianza hatua kuelekea ndani ya hoteli ile. Muda mchache baadaye alikuwa ameshafika mapokezini katika hoteli ile. Naweza kupata chumba katika ghorofa ya juu? Jovita aliuliza vile swali ambalo aliyekuwa amemkuta mapokezi mara baada ya salamu. Jovita akamuuliza vile swali mtu aliyemkuta mapokezi mara baada ya salamu na kukaribishwa. Mtu yule aliangaza macho yake kwenye kompyuta iliyopo ndani ya chumba cha mapokezi. Mara baada ya muda akarejesha macho yake kumtazama Jovita. Ya kipo. Ni chumba namba 106 dada, alizungumza vile ule mhudumu. Naomba nilipia hicho. Jovita alizungumza vile huku akiwa anafungua pochi yake. Alitoa kiasi cha pesa na kisha kumkabidhi mtu huyo wa mapokezi. Mhudumu huyo mara baada ya kupokea pesa zile alipaza sauti kumuita mmoja kati ya wahudumu waliopo pembeni ya mapokezi yale. Mara baada ya kufika pale, alipewa maelekezo ya kumpeleka mteja wao chumba alichokuwa amelipia. Wakampeleka ndani humo kwa kupitia lifti. Dakika chache baadaye walikuwa mbele ya mlango uliokuwa na kibao kilichokuwa kimeandikwa namba 106 mlangoni. Karibu sana dada, mhudumu alizungumza vile kwa akiwa anamfungulia mlango Jovita. Asante. Jovita aliitika vile huku akiwa anaingia ndani humo. Ukihitaji lolote basi utatutaarifu kupitia simu hiyo hapo ndani, mhudumu alizungumza vile huku akiwa anaondoka. Jovita akajitupa kitandani huku akiwa na viatu vyake mara baada ya kufunga mlango. Akiwa pale kitandani kuna kitu alikumbuka na kuna sauti ilikuwa inamrudia sana masikioni mwake. Mimi napenda sana Hennessy, lakini tatizo ni bei bwana. Alikuwa anakumbuka moja kati ya sauti ya askari wale wawili aliowapa kazi ya kumteka Rose. Akanyanyuka kitandani kama aliyogutushwa usingizini mara baada ya mawazo hayo. Akaiendea simu iliyoko mezani humo bila kuchelewa. Akaiendea simu iliyoko mezani humo na bila kuchelewa akanyanyua mkongo wa simu ile na kuiweka sikioni mwake. Chumba nambari 106. Unaweza kuniletea Hennessy tafadhali? Hazipo? Basi niletee chupa mbili kama zipo. Ndio, usiwe na shaka. Ndio, usiwe na shaka, nitalipa tu. Sawa. Alikata simu hiyo mara baada ya mazungumzo yake. Akarejea kitandani akiwa mwenye furaha tele kweli kweli. Je, mpango wa Jovita pale hotelini ulikuwa ni upi? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.